KASACO TV, we make it happen.
Okay, ladies and gentlemen, ni KASACO TV, mimi ni Walker Style, niko na mmoja wa wana gospel wa hapa nyumbani ambao wapo location na wataenda kujitambulisha wenyewe. Bana, mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Mzima? Za kupendeza.
Nzuri kama unavyoziona ise.
Okay, unaitwa na?
Naitwa Almas.
Okay, Alimasi. Wewe mwana gospel ambaye unaimba nyimbo tuseme yani nyimbo za kimungu Mungu. Okay, nilitaka nijue kundi lenu nyinyi linaitwaje mfano?
Kundi letu hili linaitwa Happy Gospel Music.
Na kwa nini mpangilie tu kuita Happy Gospel Music?
Mi nafikiri kwamba mameneja wetu walikaa chini wakaangalia wakaona kwamba iwekwe Happy Gospel Music kwa maana kwanza sisi ni watu ambao tunakuaga na furaha sana muda wote. Kwa hiyo ni watu ambao furaha ndo kitu tunachokijua.
Okay, naelewa nyote mna furaha, lakini hilo jina ulilipokeaje mfano?
Aya, mi nilipokea kama lilivyokuja, nichukulia tu ni jina fulani ambalo ni nzuri sana sikuwa nalo.
Basi poa, nilitaka nijue kwa hii yani ili kundi lenu, yani mlipatanaje mfano mpaka mkaja kukutana mkaanzisha kitu kimoja ambacho kinaitwa Happy Gospel Music.
Ya, unajua kwamba watu mpaka tuje kukutana na kuwa kundi kubwa kama hili, kwanza tulipitia mambo mengi ambayo ilisababisha mpaka tukaja kuwa hapa. Maoni siku zote yanaanzaga kwa mtu mmoja afu anatafuta wengine. Kwa hiyo waanzilishi wa kundi walifanya tu kutafuta watu ambao walitafuta mameneja hapa, wakaanza kutafuta watu wenyewe, kupigiana simu, kuzunguka kwenye makanisa, kwa maana wote unavyotuona hapa ni Wakristo na ambao tunashiriki makanisani. Kwa hiyo walikuwa wanatembea makanisani, wakawa wanatuona, wakawa wanapendezwa, yule pale anaweza akapendeza kuwa kwenye hii kundi moja mbili tatu kama hivyo.
Basi poa, naelewa. Lakini kwa nini wewe unapendelea sana gospel na wakati kuna wenzako ambao wanafanya music za dunia dunia? Yaani ulipendaje mfano?
Mimi nilipenda sana kuimba gospel kwa maana cha kwanza mimi sijajichukulia sana maisha ya usanii wa kawaida. Tokea nizaliwe baba au mama, sijawahi kufanya kitu chochote kile cha usanii. Mimi ni Mkristu tokea nizaliwe. Kwa hiyo ilinibidi niingie pia kwenye gospel.
Kwani hicho unachokiongea hapo unakielewa au?
Nakielewa.
Hivi sanaa maana yake ni?
Sanaa ndio usanii.
Kwani usanii hivi hujui kama hata hapo ni msanii?
Mimi ni msanii ila ni tofauti na usanii ambao uliongelea wewe.
Hamna, yote ni moja, sema mnafanya vitu tofauti. Nilitaka tu nijue hivyo. Basi gospel maana yake ni?
Sijui.
Unaona, unafanya kitu ambacho hujui. Ngoja ni amezangu. Vipi dada?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Naona umeshine.
Ndio.
Naomba share mafanikio.
Kiswahili huyu.
Hakuna siri hata moja.
Okay, mafanyi zako wanataka wajue jina lako angalau.
Mi naitwa Feza Clementine, lakini maarufu ni Febi.
Okay, Febi. Uliamuaje na wewe? Ulijisikiaje tu mpaka uje ufanye kazi ya gospel, Happy Gospel Music?
Cha kwanza nilijisikia kama alivyosema kakaangu hapo, nimekomalia kanisani. Ya, kwa hiyo siwezi kabisa kufanya mambo ya kidunia, nimekomalia kanisani na pia alikonitoa Mungu ni mbali, na ndio maana mpaka leo nazidi kumtukuza.
Okay. Sasa hii nyimbo yako hii ambayo mliandaa nyinyi, hii idea mlipataje mfano au kuna mtu kafanyiwa miujiza?
Hamna, ni maisha tu ya kawaida ambayo tunayapitia kila siku. Ni vile tu kila kukicha Mungu anazidi kutufanyia makuu, na idea kama hizo ni kawaida kwa sababu ni mambo ambayo yanatokea.
Hivi hii ngoma yenu ilichukua gharama ya shilingi ngapi?
Hapo siwezi kujua kwa sababu mi ni mwimbaji tu, management ndo anaweza kujua.
Sasa kama wewe mwenyewe unaweza ukaangalia, Hivi inaweza kuwa na gharama ya shilingi ngapi?
Mi siwezi kuangalia na siwezi kujua. Yaani kazi yangu ni kuja kuimba na kushuti na kupewa kilicho changu basi.
Okay, basi nataka nijue ni changamoto gani ambayo ulipata hapa location.
Changamoto ya mazingira tu, tuna fosi fosi hivyo hivyo, si unajua tena hapa nyumbani kwetu mazingira sio safi kivile.
Sasa ulipenda ushutie wapi? Yaani ulitaka location ya wapi?
Nilipenda location ya nje huko, yani mazingira mazuri yenye kutakata, yenye kuvutia, sio hapa, lakini kwa sababu imeshatubidi tunapambana tu na hali zetu.
Amna, cha kwanza usikate maana hapa ni nyumbani, sawa? Alafu imagine kwanza mna bosi wenu ambaye anawasimamia nyinyi. Na nyinyi mnaweza kumuendesha kuwa yani si anawasimamia nyinyi. Yaani mnakataa kufanya kile ambacho anataka yeye, ambie sisi tunataka tuende mjini. Ushawahi kumwambia hivyo?
Kuna uwezekano wa kumwambia hivyo, ila tunaangalia maokoto yake pia yakoje na matatizo kidogo kidogo, si unajua tena.
Okay, it means na wewe ni binadamu unaelewa kinachomtokea.
Ndio.
Hivi ni nani ambaye anakupatiaga furaha sana pindi mkiwa studio?
Wote kwa sababu nawapenda wote.
Amna hivi yani unajua kwenye kundi hata mtoto akizaliwa.
Kesho.
Yaani sio hata ulizaliwa nyumbani kwenu wewe. Yaani sijui hata mpo wangapi, sijui mpo 10, sijui mpo wangapi, lakini ilitoka tu mmoja wewe ambaye ulishakuwa mwana gospel. Wengine wote wapo kivyao. Na hivyo hivyo kwenye kundi lenu hapakosi hata mtu ambaye yani anawasumbuaga. Sasa nilitaka nimjue.
Hamna, mimi ambaye ananifurahishaga sana ni kakaangu hapo.
Wewe mazingira unayaonaje ndugu yangu?
Haya mazingira ni mazuri sana.
Mwenzako kasema anataka mambo ya mjini, wewe hapa nyumbani unapaonaje?
Haya mazingira ya hapa nyumbani ni mazuri kwa vile tuko hapa, na kwa sababu tu tunakosa ule uwezo wa kusema kwamba tutoke, na mameneja kama alivyosema mambo ni mengi sana, lakini panapo majaliwa kwamba mifuko yao iko vizuri, hawana matatizo mengi mengi, tunatamani sana kwa sehemu nzuri nzuri, yani sehemu fulani kama nasukumwa sukumwa hivi vizuri vizuri yani.
Poa, hii idea ya nyimbo yenu wewe uliichukuliaje?
Hii idea ni nzuri sana ambayo ilinibariki sana kiukweli.
Ilikubariki kivipi? Naomba tupatie miujiza ambayo ulifanyiwa wewe.
Sijafanywa muujiza wote, lakini ilinibariki ndio.
Lakini ilikubariki.
Lakini kunibariki sio kwamba nilifanywa muujiza kwamba nini sijui. Ilinibariki tu yani nikajisikia kama yani furaha moja ambayo ilinifanya mpaka nikajisikia kwamba yani sijui nilikuwaga sijazaliwa sijui nini, yani nilijisikia vizuri sana kupata idea kama hiyo. Kwa maana idea nzuri sana.
Sasa hivi baraka maana yake nini?
Baraka si unabariki.
Na mpaka wewe unanifurahisha. Baraka ni kubarikiwa.
Sasa si nimebarikiwa, si ndio baraka hizo?
Wewe unakuwa unakosea.
So baraka maana yake.
Baraka ni miujiza ambao unakuwa unatendewa. Yaani kuna watu wengine wanahitaji baraka, unasikia? Kuna watu ambao waliamka na wajala. Unaona? Lakini dakika mbili tu hapo anapata Msamaria mwema ambaye anakuja kuwapatia chakula. Kwa hapo hivyo washabarikiwa. Ndio ungenimaanisha tu hivyo. Oh, unasemaje?
Sawa basi, unajua Kiswahili ni kigumu dadangu. Haiwezekani nilikuwa najua kwa Kibembe ningeongea, lakini Kiswahili
Basi tuambie kwa Kibembe.
kwa Kibembe lungi.
Sasa wewe unakuwa unazingua. Wewe unasema kwa Kibembe ambao ni lugha yako wewe maza tangu. Sasa ningetaka uniambie sasa. Au tuambie mimi na mafansi zako wewe.
Miujiza ambayo nilifanyiwa kupitia wimbo huu au idea hii. Sasa hivi mimi nyumbani kwangu na baiskeli kupitia wimbo hii.
Baiskeli.
Nakwambia ni serious. Baada tu ya kuposti huu wimbo audio, kuna mtu alisikiliza. Na baada ya kusikiliza akasikia nafasi niloimba na idea ya wimbo ilivyo, akanipigia simu. Akaniambia kwamba bana, mimi nimependezwa sana na ulivyoimba kwenye ule wimbo wenu ambao unaitwa My God, ndio wimbo tunaoshoot hapa. Ya, sasa nataka nikupe kidogo kazawadi. Akanitumia kitu chochote na mimi nikaona kwenye hicho kitu, ili mradi niwe nakiona kila siku nakumbuka kwamba hii kitu nikipata kwenye kazi fulani. Nikaona na mimi nichukue kabaiskeli kidogo niwe nazunguka zunguka.
Okay, basi wewe ulipata changamoto gani hapa location?
Hapa location cha kwanza nilipata changamoto kama unavyopaona. Unaona tena mazingira. Kwa maana tutakiwa tushutie wimbo sehemu nzuri nzuri, lakini tunakuja kushutia sehemu kama hizi. Nikimwangalia dada yangu hapo sasa hivi huku miguuni ana vitu vimoja vyeusi vyeusi ambavyo ni moja mbili tatu. Kwa hiyo hizo ni changamoto. Lakini tungekuwa at least tuko sehemu nzuri, labda tungekuwa tuko fresh na tungejiandaa tofauti hata na hivi tulivyojiandaa.
Changamoto kubwa zaidi ambayo unaipata ukiwa studio.
Studio changamoto kubwa naipata nikiwa studio ni pale ninapofikia stage kwamba mimi niimbe. Alafu nakuja, sio kuogopa.
Unakuwa unaogopa?
Unakuja kujikuta labda, kwa maana sisi tunafanyaga mazoezi kwa wiki mara mbili. Sasa unakuja kujikuta wewe ile vocal yako uliopewa bado hujaweka kichwani vizuri. Kwa hiyo pale kwenye mic ukiwa studio ni lazima utapata changamoto kubwa sana ambayo itakubidi kurudia mara kadhaa ili mradi kwanza uiweke kichwani na uingize vizuri.
Kwa hicho kipaji chako wewe ni talenti yako au yani una force tu?
Si force.
Kwa hiyo utaendelea mpaka milele.
Ndio.
Sure.
Ndio kabisa.
Una nini cha kuambia mafansi zako ambao wanakuangalia wewe kila siku?
Mimi ambacho naweza nikawaambia tu ni kitu kimoja kwamba mtu endapo una kitu umepewa ambacho ndo kile kwenye Biblia wanaandikaga talanta. Umepewa talanta fulani ambayo ni kipaji, usitaki ukichezea, kwa maana katika kipaji kuna mafanikio yako. Ukitaka ukidharau kipaji, ujue kwamba udharau kipaji lakini unajaribia mambo yako mengine ambayo yanaweza kuwa ni mafanikio ya baadaye.
Basi poa, neno moja kwa wana Kasaco TV.
Wana Kasaco TV mimi nawaambia tu kwamba nawapenda sana na natamani sana kufanya nao kazi nyingine nyingi zaidi ya hii.
Kwambia ni mafollowers wa Kasaco TV, mafans.
Ni kwamba wazidi tu kufuatilia Kasaco TV, maana hii sio kazi ya mwisho. Tutaendelea na kuendelea zaidi na zaidi.
Okay, mimi nataka neno moja tu kwa mafansi zako.
Mafansi zangu. Nawapenda sana na wazidi kunifuatilia na kunisapoti, maana bila wao siwezi.
Okay, hii ni Kasaco TV na mimi ni Walker Style. Tukutana katika kipindi kingine. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.